Mungu niko sawa sawa, kinara wa ligi.
Alafu kote kote
Everywhere. Everywhere. Ligi kuu ya NBC inaongoza, ligi kuu ya wanawake inaongoza.
inakuwa raha kiasi gani?
Ni raha isiyomithilika. Raha ya kiwango cha juu mno, asikwambie mtu. Unaongoza everywhere.
Ukiwa unapita barabarani wanakwambiaje watu wakikuona?
Hata jisikia raha tu watu Simba tunajimwamba fai. Tunafanya balaa kubwa mno. Asije kujua kumbe watu wa Simba wana vurugu bwana.
Umegunduaje?
Nimeona watu wameandika stika kwenye magari, wengine kwenye boda boda, watu wamebandika msimamo.
Wanasemaje?
Watu wanashangilia tu. Yaani nimepata picha ndo tumechukua ubingwa. Mamangu mzazi, nchi itachafuka vibaya mno.
Kumbe ndio maana wanasema ulimbukeni.
Hii nchi itachafuka vibaya mno, nakuhakikishia. Ni furaha, acha watu wafurahi.
Kwa wanaosema kwamba ulimbukeni tu.
Acha watu wafurahi wewe. Acha watu wafurahi. Na hiyo ni trailer.
Ehe.
Movie kamili utaliona.
Hiyo lini sasa?
Nakwambia watu watatembea na mikono.
Hiyo siku gani sasa hiyo itakayofika hapo?
Mnyama akishachukua ubingwa,
Kwani tayari unauona ubingwa au bado mnaendelea kujenga timu?
Tutapewa likizo ya siku 7, taasisi zote za umma za binafsi, wana Simba hakuna kwenda kazini, ni kusherehekea tu.
Na maana ni kitambo.
Kitambo chani si juzi tu hapa.
Mambo haya yani. Misimu mitatu mfululizo mchezo juzi semaje?
Sisi hata ingekuwa tunachukua back to back, sisi ni watu wa happy, sisi ni watu wa furaha. Simba Sports Club ni watu wa kuenjoy. Yeah.
Kwa hiyo umeona nusu ya furaha kama mkiwa mabingwa.
Sio nusu, theluthi. Theluthi pale bado mbona hatujashangilia furahia pale wewe. Pale bado hatujafurahia. Utakapofika huo muda ndio utaelewa.
Ndio.
Utaona mwana Simba kasuka rasta kama hizi kazi ya nyekundu zote hizi.
Ni zangu.
Tunakoelekea
Alafu usishikeshike, ni gharama sana.
ni hatari mno. Mtu atajichora tatu ya ubingwa hapa kote hapa. Bingwa 2023 2024 tatu hilo. Mtu anatembea kifua wazi namna hii. Tunakoelekea.
Yaani tayari ushaiona picha, yani inakujia hivi kila ukikaa.
Nimeiona. Na wajua wana Simba linapokuja swala la kucelebrate. Sisi tunajua wewe utashangaa mwaka huu.
Mnajua na kukera pia.
Sisi najua kujiparaha sisi wenyewe.
Sasa zile unazoposti sikukera zile kwa sababu tu wamefungwa mabango kwenye bajaji.
Nagusa gusa. Chwa, chwa, nagusa gusa tu pale. Sijaanza.
Unatarajia kuanza lini?
Bado, bado, bado.
Mlipo wapo. Wanawafuata kila sehemu, yani jino kwa jino. Yanga katoka naye Azam Complex Chamazi, kaja KMC Complex Mwenge, ambapo ninyi ndio mnatumia kama uwanja wenu wa nyumbani. Mmejiandaje kuwapokea ama mmewapokeaje?
Sisi tumpokee kwani sisi ndio wenye uwanja. Sisi sio wenye uwanja.
Ndio mtani wenu.
Sisi tunatumia ule uwanja kwa kukodi, tunacheza mechi zetu, tunaondoka, tunamwachia mwenye uwanja. Kwa hiyo kamuulize mwenye uwanja wamepokeaje watu wapya. Sisi wala hatuhusiki na mapokezi yao.
Sasa ndio anasema kwamba Kulwa na Doto na ninyi ndio mlikuwa mnatumia ile, kwa sababu awali mlikuwa mnatumia kule Azam Complex Chamazi. Mmetoka, mmekuja zenu KMC na wao wamewafuata.
Sina hakika kama wametufuata sisi, ninachofahamu ya kwamba wamekuja kucheza mechi zao. Lakini niseme tu kitu kimoja ya kwamba hii sio mara ya kwanza Simba na Yanga kutumia uwanja mmoja. Haijawahi, sio mara ya kwanza. Ni miaka yote tangu vilabu hivi vimeanzishwa. Tena zamani ilikuwa mbali zaidi, hata viwanja vya mazoezi vilikuwa hapa na hapa pale Jangwani. Yaani kama hapa na hapa. Hapa wanafanya wao, hapa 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 tunafanya sisi. Tangu miaka hiyo. Kwa hiyo tumekuwa karibu kwa miaka hiyo. Tumetumia uwanja wa Uhuru kwa pamoja kwa miaka mingi sana. Tukatumia uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa kwa miaka mingi sana. Baadaye tukahamia Azam Complex tukatumia kwa pamoja. Na mwanzoni mwa msimu huu sisi tukachagua uwanja wa KMC kama uwanja wetu wa nyumbani, na wao wakatumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Sijui kitu gani kimewanyela kutoka kule.
Kunyela nini ndio manake?
Kunyela kimewashinda. Yes, ni Kisukuma.
Kabila gani?
Kisukuma kuwanyela.
Kwa hiyo hatujui kitu gani kimewanyela na kuamua kuhama uwanja wa Azam Complex. Taarifa za awali ni kwamba wameona mambo yao mengi ya hovyo hayafanyiki tena pale.
Mambo ya hovyo.
Yes, mambo ya kurogaroga, mambo ya vitu yani mambo hayaendi sawa sawa tena kwa upande wao.
Kuna kamera kila sehemu.
Kuna kamera, lakini uwanja wenyewe wanajitahidi kuweka katika mazingira sahihi. Kwa hiyo wameona tabu, wameamua kukimbia na wameamua kuhamia uwanja wa KMC. Kwa hiyo yeye ndio ambaye anaathirika zaidi na kuhama kwake, na sio sisi, kwa sababu sisi hakuna kitu kinachoathirika kwa upande wetu. Sisi tutaendelea kutumia uwanja wetu wa KMC. Na mind you, Azam Complex walikuwa wanacheza mechi jioni, na kuhamia kwao uwanja wa KMC maana yake wanalazimika sasa mechi zao kucheza mchana. Kwa hiyo kama itatokea ratiba itagongana, mechi ikachezwa siku moja, maana yake yeye atacheza saa 8 mchana. Yes. Sisi tutacheza saa 10 jioni. Yes. Sisi ratiba yetu haiwezi kuathirika kwa sababu ule ndio uwanja wetu ambao tumeanza kutumia. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kuharibika kwa namna, kuathirika kwa namna yeyote ile. Yeye ndo anapaswa kuwa adjusted kulingana na ratiba ambayo. Kwa hiyo kuna wakati tamazimu acheze saa 6, kuna wakati acheze saa 8 mchana. Na usiku wachezaji wao walikuwa wanasinzia kutokana na umri, ndio maana wamehama Azam Complex.
Lini hiyo?
Wanalala. Hata ukiangalia magoli ya Tabora siku zile, kipa alikuwa amesinzia.
Diarra alikuwa kasinzia?
Zinapigwa anaangalia tu, anaomba maji.
Anashtuka.
Kwa hiyo wameamua kuja mchana sasa, jua kali. Jua kali, wazee wakipigwa na jua kali wale kuna hatari ya kubabuka ngozi.
Jamani.
Si virutubisho vimeisha. Kwa hiyo yote kwa yote niseme tu kwamba sisi tuko salama sana. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Simba wala wasiwe na wasiwasi. Wapo wana Simba wamekuwa na maoni tofauti kwamba hao wamekuja sisi tuwaache. Simba hii haiwezi kumpisha mtu. Simba hii haiwezi kumkimbia mtu, hasa anayekuja mwenyewe. Yeye amekuja geto, tutampangia sisi kitu gani cha kufanya.
Kwa nauli yake mwenyewe.
Yeah. Mtoto kautaka, mtoto kaufata. Hopefully aliumiss. Sijui umenielewa.
Na moja kati ya sababu iliwaondoa wao Azam Complex leo, kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe, msemaji wao, kasema kwamba aliwamisi, yani kukaa mbali na ninyi hawawezi kabisa.
Kimsingi ni kwamba ukiwa na timu mbovu unakuwa na visababu vingi sana. Shida haikuwa Azam Complex, shida ni wao wenyewe. Na mimi niseme tu wameamua kuondoka Azam Complex, lazima waondoke kwa staha. Wanachokifanya ni utoto wa 100%. Kuanza kuzungumza Azam Complex A, Azam Complex B, Azam Complex C inakuwa si katika vitendo vya kiungwana. Wametumia Azam Complex kwa miaka miwili na wanapaswa kuondoka kwa heshima kubwa. Na kama club inapaswa kuondoka Azam Complex kwa vitu viwili, either kimya na kuondoka, ama walau kwa kutoa letter of appreciation public. Jamani, asanteni Azam Complex, mmekuwa nasi kwa kipindi kadhaa, tumehamia upande mwingine, kwa sababu Azam Complex ni mtakuja primary school, yaani kuna siku mtarudi tu. Kwa hiyo usimalize maneno, usinene ukamala, usimalize maneno.
Nene ukamala.
Azam Complex utarudi kwa siku yoyote ile. Kama sio mechi ya kimashindano, utakwenda kucheza hata mechi ya kirafiki ama kwa namna yeyote ile. Azam Complex ni unquenchable thing, ni katika vitu ambavyo huwezi kuviepuka. Kwa ni vizuri ukaondoka kwa staha, ukaondoka kwa heshima, ukaondoka kwa football perspective, na sio unaondoka huku unapiga piga kelele za kitoto kitoto. Kwa hiyo ningependa kuwakumbusha namna hiyo. Wamekuja KMC, sisi hatuna mashaka, tunawakaribisha. Kama wamekuja kwa sababu za kifootball, watacheza mpira, wataondoka, na kama wanakuja kisharishari, watakutana na shari kamili. Sisi msimu huu tumedhamiria ubaya na hatufanyi maskhara.
Baya.
Msimu huu tumejipanga na kujidhatiti sana. Hakuna mtu anaweza akatuingilia katika mipango yetu, na hakuna mtu anaweza akasogelea mipango ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo wenyewe waje wafanye wanachofanya, wacheze mechi zao waondoke, na sisi tufanye tucheze mechi zetu tuondoke. Na unapokuwa na timu nzuri unakuwa wala huna wasiwasi, waenda zako uwanjani, wanapiga mpira, unaondoka na matokeo, mambo yanakuwa bulbul. Ukiwa hauna timu ya sawa sawa, sasa ndio unaanza mara mara mara
Wameusafisha uwanja.
mara mara kwa kubongoa.
Amesujudu. Maji yamemwagwa pale, mafagio tumeyaona.
Kuna tofauti ya kusujudu na kubongoa.
Alichokifanya Ally Kamwe ni kipi?
Amebongoa.
Kwenye uwanja wa KMC. Kumbe umeshuhudia.
Nimeona bana vipi bongoa.
Amesema amewamisi mai wao. Kwa hiyo ni lazima kwamba wafuate mlipo ninyi na mambo yaweze kwenda sawa. Na ubingwa wa mara hii wanasema kwamba pale hawafungwi mechi yoyote.
Tabora kamisi zaidi.
Kwa kaulizwe Tabora.
Sisi tushamaliza naye.
Mmemalizana naye? Bado.
Sisi tushamaliza naye. Kwa hiyo kama swala la kumisi nadhani angeanza na Tabora.
Kwa hao baadhi ya mashabiki wa Simba ambao hata mimi nimewasikia. Sasa itakuwaje au tuondoke zetu tu nini?
Sisi hatuondoki KMC mama. Mtatukuta hapo.
Ila na wao labda waondoke wao au
Kama walivyoondoka Coastal Union ndivyo watakavyoondoka na wao. Sisi tumejidhatiti sana kutumia KMC na hatutaki kuiumbisha timu yetu. Tayari imeshatengeneza foundation nzuri, tayari tupo katika misingi mizuri ya kimaendeleo ya timu yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuiumbisha kwa namna yoyote ile. Tunapata matokeo mazuri katika uwanja wa KMC, na sio swala la uwanja, ni kwamba sisi tuna timu nzuri. Ukiwa na squad nzuri, wala uwezi, ukiwa na timu nzuri unaweza kucheza hata juu ya bahari na ukapata matokeo.
wachezaji hao semaji mnao Simba
Simba Sports Club tunao, yes, zaidi ya 30. Ukapanga lineup juu ya bahari, wakakidimua vizuri tu, wakacheza na tukapata matokeo. Yeye upande wa kaskazini huko kaweka goli, akakaa Kamara. Namba 2 akakaa Shabalala, akakaa huku Nouma ama Kijiri. Yaani mnazima juu ya bahari mnapata matokeo. Hiyo ndio ukiwa na timu nzuri.
ambao Simba mko nayo na maisha yenu safi.
Simba tunayo, Simba tunayo. Hata kwenye shamba la miwa Simba anaweza akacheza mechi na akapata matokeo. Unajua miwa inalimwa kwenye matope. Sasa ukiweka mechi kwenye shamba la miwa, Simba tunapata matokeo, Simba tunapata ushindi. Sasa tunahangaika na nini sisi?
Semaji una jeuri sasa hivi?
Wewe Simba sio mchezo wewe.
Nini kimeongezeka?
Ubora. Tuna standard ya hali ya juu mno. Tuna quality ya kiwango cha hali ya juu sana. Tuna wachezaji bora kwenye kila eneo. Kila nafasi ina wachezaji wawili mpaka watatu. Yaani timu yetu ni kama supermarket. Ukiingia unapata kila kitu humo. Ndio Simba Sports Club. Unaamua tu uanze na Kamara, uanze na Aishi, uanze na Abeli, uanze na Ali Salim. Utapata wapi Simba hivyo? Sijamtaja Ayubu Lakred. Unaamua tu leo uanze na Kijiri, uanze na Duchu, uanze na Kapombe. Unaamua tu uanze na Valente, uanze na Shabalala. Wewe utapata wapi timu ya hivyo? Unaamua tu hapa leo akae nani? Akae Hussein Kazi, akae Shemalon, akae Inspector Karabwa ama akae Abdulrazak Hamza. Wewe utapata wapi Simba ya hivyo wewe? Sasa kwa nini sijamini mimi? Tuna timu ya maana mno. Hapo katikati ndio hatari. Kuna biriani, kuna binzari, kuna vitunguu saumu hapo, watu wamejaa wanapiga boli vibaya vibaya. Wewe Simba hii,
Kwa Simba sasa haizuiliki kiufupi.
Simba itatuua kwa furaha mwaka huu. Ndio maana hatuna wasiwasi. Tunawaangalia watoto wadogo wanavurukaruka. Nasema yule litamkuta jambo.
Hali ya kukaa kileleni ikoje? Hivi unakuwa unajisikiaje?
Very happy kusema kweli tu, very happy, very happy. We are really enjoying the environment. Tunaiangalia dunia namna hii. Yaani sisi uchaguzi wa Marekani tumeuangalia tukiwa kwenye msimamo wa ligi.
Wakati Trump anashinda.
Tunaona Wamarekani wale wamejipanga wanakwenda kupiga kura. Ukiwa juu kwenye msimamo wa ligi unaona dunia nzima.
Kumbe huwa anaenjoy ambao anakaa kwenye msimamo hapa kileleni.
Achana hawa, mimi siwajui. Mimi naizungumzia Simba.
Kuna ambao wamekaa muda mrefu sana pale kileleni.
Tuna enjoy. Kuna kukaa kileleni na kupita. Wengine walipita tu. Sisi tumekaa, tumejisimika hapo.
Kwa muda gani mtakaa hapa?
Milele na milele.
Mimi namshuki pale.
Twende wapi? Tukishuka hapo ni ile siku rais wa TFF Wallace Karia anamkabidhi Shabalala ubingwa wa ligi kuu wa NBC 2024 2025.
Watu?
Watu haleluya.
Amen. Kuna break hapa sasa hivi, ligi imesimama. Mambo yakoje kwa kikosini?
Ya break ipo, vijana wako mazoezini hivi sasa. Tumerejea rasmi mazoezini hii leo kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola, na maandalizi yanakwenda vizuri. Wachezaji wetu wote ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wako katika uwanja wa mazoezi wakiendelea kujinoa sawa sawa.
Na wote wako vizuri kabisa.
Wote wako barabara, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukitoa Ayub Lakred na Yusuf Kagoma, wengine wote waliosalia wako vizuri, na Kagoma naye ndani ya wiki hizi mbili za break ya FIFA anamalizia matibabu yake ya mwisho, na baada hapo anaweza kurejea akiwa imara zaidi katika mchezo wa tarehe 27.
Mwanzo wa mazungumzo yetu tulizungumzia kuhusiana na Simba Queens na wao wapo kileleni katika ligi kuu ya wanawake. Jumatano wana mchezo dhidi ya mtani wao ama mtani wenu Yanga Princess. Maandalizi yakoje?
Yanga Princess tunamtamani sana. Aha. Mechi yetu ya ngao ya jamii tulipoteza, lakini hazikuwa kwa sababu za kimpira.
Kwa sababu gani?
It was not a football sababu.
Sababu kwa Kiingereza zinaitwaje?
Tulia wewe, mimi sio mwalimu wako.
So umesema Oxford imelala. Wa?
Gentrix Shikangwa,
Tu sana.
Kenya mmoja huyo, anajua boli vibaya, anajua boli vibaya. Tunajiandaa na mchezo huo. Maandalizi yanakwenda vizuri kama ambavyo nashuhudia vijana wako katika uwanja wa mazoezi wakijiandaa kwenda kwenye mchezo dhidi ya Yanga Princess. Maandalizi yetu ni makubwa sana na tunataka kupata ushindi katika mchezo huo, lakini tunafahamu ya kwamba it won't be easy, haitakuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu hii ni dabi. Dabi haijawahi kuwa nyepesi katika historia ya dabi duniani kote. Timu ambazo zina share same background history mara nyingi huwa ni ngumu sana zinapokutana. Kwa hiyo sisi na wao lazima itakuwa ni mechi ngumu, lakini ziko sababu za msingi kama tano ama nne hivi ambazo sisi zinatufanya tuingie kwa nguvu kubwa kuelekea katika mchezo huo. Sababu ya kwanza, walitufunga kwenye ngao ya jamii, tunataka kulipiza kisasi. Hiyo ni muhimu. Deni huwa wanasema raha deni kulipa. Kwa hiyo tuna deni, na kwa kuwa tulifungwa sio kwa sababu za kimpira, kwa hiyo tunaamini kabisa tutakwenda kuwafunga siku ya tarehe 13 Jumatano katika uwanja wa KMC. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba Yanga Princess hawajapata ushindi tangu tumeanza ligi msimu huu. Yaani katika mechi zao tatu zote wamepasuka. Hawajui raha ya ushindi. Hawajui ndio kupasuka.
Wametoa sare, semaji.
Sababu ukipata sare unapoteza alama mbili, unapata moja. Huko ni kufanyaje?
Kutoa sare.
Ni kupasuka. Kwa sababu umepoteza zaidi. Kwa hiyo amepasuka mechi zote tatu. Sasa hatuko tayari sisi Simba Queens kuwa timu ya kwanza kufungwa na Yanga. Hatuko tayari sisi Simba Queens kuwa timu ya kwanza kufungwa na Yanga Princess. Yaani hatuko tayari sisi kwenda kuwapa faraja Yanga. Mpaka sasa hawana faraja, hawana furaha. Sisi hatuwezi kutumika kama catalyst ya wao kupata hiyo, haiwezekani. Simba hatuko hapa kwa ajili ya kumfurahisha yeye. Kwa hiyo hiyo inatufanya tuingie kwa nguvu kubwa katika mchezo huo. Lakini sababu nyingine ya tatu ni kwamba ukitazama msimamo wa ligi, sisi tumemwacha yeye kwa alama 6. Maana yake ni kwamba tukimfunga Jumatano Tutamwacha kwa alama 9. Tukishamwacha kwa alama 9, maana yake huo tunakuwa tumeshamuondoa mpinzani wetu tena kwenye mbio za ubingwa. Tunakuwa tumeshamkata maini huko. Anabaki anapigania nafasi ya pili na tatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza mpinzani kwenye mbio za ubingwa. Tutabaki sisi na jirani yetu JKT. JKT anakaa hapo eh?
Ni kweli hapa ni karibu kabisa.
Sisi na jirani yetu JKT, watu wa Mbweni huko ambao tunapata upepo wa bahari.
Matajiri.
Anabaki huyo tu kuwa ndio mpinzani wetu. Kwa hiyo ni sababu ya tatu ambayo inatufanya tuingie kwa nguvu kubwa katika mchezo huo. Kwa hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinatufanya tuingie katika mchezo huu tukiwa na ari, tukiwa na nguvu, tukiwa na moto wa kwenda kupata ushindi. Lakini kumbuka tuna timu bora sana mwaka huu Jane Kishai. Tuna timu ya kiwango cha hali ya juu, tuna kocha mtaalam kweli kweli, Basigi yule anajua football ya wanawake kweli kweli, anajua namna ya kuwatengeneza watoto wa kike wakacheza boli wa kiwango cha juu mno. Lakini uzuri wa msimu huu ni kwamba tumeanza ligi wachezaji wetu wengi wakiwa kwenye pesi na tena kwenye pesi ya hali ya juu mno. Ukimtazama mtu kama Precious anacheza boli la kiwango cha juu mno Ulaya.
Alikuwa kwa wenzenu kule.
Ulaya.
Aliwasha na kule kwa.
Lakini walikuwa hawamtumii vizuri, akawa unajua Precious ni mweupe. Lakini ukimwangalia alikuwa kama kapakwa unga usoni.
Kwa sasa hivi ndo kanoga.
Sasa hivi ameng'aa mama, ameng'aa Precious, amekuwa kama vile mzungu wa Scandinavia, yani anawaka waka Simba raha wewe. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi wameanza ligi kwa ubora wa hali ya juu mno. Hao wakina Gentrix wanafanya balaa kubwa. Asha Malala naye msimu huu ameanzia juu vibaya vibaya. Huko nyuma ndo hatari kwa kweli. Mlinda mlango wetu Janet Shija anadaka kama Kamara vile vile. Feti Densa ndo Shomari Kapombe anayejifunga ushungi.
Tupu.
Yani hatari mno. Kwa hiyo tuna timu nzuri sana ambayo kusema kweli inatupa matumaini makubwa sana ya kwamba tuna uwezo wa kwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu siku ya Jumatano.
Kwa upande wa Simba Queens sina mashaka nao. Walikuwa wanafanya vizuri sana. Lakini timu ya wanaume ndio walikuwa wanasema checheme checheme, ila msimu huu tunaona kama vile mmejipata au gari limewaka. Tuseme mmejipata au gari limewaka?
Gari imewaka.
Kujipata bado.
Na sio gari, ni gari moshi.
Sifa gari moshi.
Natumia makaa ya mawe.
Sawa semaji, kila la heri.
Asante sana.